Sababu upo CCM, eti CCM haina dini, serikali haina dini, basi wewe ukasimama pale mpaka mambo yako yaende. Unakwenda labda mfano hapa mbunge wetu tuna wabunge wangapi? Mbunge wetu anaitwa nani? Mbunge wetu anaitwa nani? Omari Kipanga. Tuna mbunge mmoja tu hapa Mafia, hatuna wabunge wawili wala wabunge watatu. Viongozi waliojawa tamaa kutafuta mali, wengine watajipendekeza hata kwa mbunge. Viongozi sio wazalendo, wanakwenda kusema mambo ya uongo. Wengine watakwenda kujipendekeza kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri. Unasikia mwenyekiti fulani mbaya, fulani mbaya, fulani mbaya. Baada ya pale, mheshimiwa bwana, na kasafari fulani hivi nitakwenda kijiji fulani hapo, unapewa shilingi 5,000. Jipigeni makofi na nguvu. CCM oyee!
Vichwa vyetu, mawazo yetu yanatakiwa yalinde uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hicho ndicho kilichoko mbele yetu. Tunawakumbusha hivi ili isifike mahali tukapoteza sehemu ile iwapo ya sehemu yetu tukaanza kulaumiana. Sisi kama viongozi na ninyi kama viongozi tuna wajibu kwa pamoja kukumbushana nini kilichoko mbele yetu. Uchaguzi huu ni wa kwetu sisi sote, na uchaguzi huu sisi sote tunapaswa kuwajibika, kila mmoja kwa nafasi yake. Lengo letu tuvuke asilimia zile za nyuma, twende kwenye asilimia nyingi zaidi ili kukiheshimisha chama chetu. Ukisoma katika katiba ibara ya 5(1) kwenye mabano inazungumzia habari ya chama cha siasa ambacho ni chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sisi inapofika wakati wa uchaguzi, sisi tunachotaka pale kushika dola tu, hatuna jambo lingine. Na tunapoitafuta dola, hii ni vita, tunaingia kwenye vita. Vita ina ushindani, na ndani ya ushindani inategemea mpinzani ana silaha gani na wewe una silaha gani, nani anakwenda kumshinda mwenzake. Mtu anayeweza kwenda kushinda ni mtu mwenye maandalizi mazuri na mtu mwenye silaha kali kuliko za mwenzake. Huyo ushindi wake kupata ni rahisi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, wako makatibu wa matawi, wako makatibu wa kata, makatibu wa wilaya na mikoa. Ukisoma ibara ya 96 kwenye katiba toleo la 1977 lililofanyiwa marekebisho Disemba 2022, inamzungumza katibu wa mkoa, yeye ni mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini bado makatibu wa matawi, uchaguzi huu ni wenu, ninyi ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Tunahitaji umoja, upendo na mshikamano katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda. Lakini sambamba na hayo, katibu wa wazazi amegusia swala la vikao. Haijalishi nani amechukua fomu, haijalishi ni mjomba wako, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni mtoto wako, simamia haki ya mwanachama bora anayefaa kuongoza wakati. Usije ukasema kwenye kikao huyu anatosha, kumbe kwa sababu ni rafiki yako. Tunahitaji kiongozi bora na si bora kiongozi.
Kuweni makini kwenye vikao vyenu. Mwisho, naomba nizungumze kwa habari ya sifa za mgombea wa CCM. Wajumbe wote wa vikao, wale wote mtakaokuwa mnachuja majina kuanzia tawi, kata na wilaya, ambao mtakuwa na dhamana ya vikao vya mwisho nyinyi halmashauri kuu, hakikisheni mnazingatia haya nitakayoyasema sasa. Lazima tupate wagombea ambao ni waadilifu. Mnaishi nao, mnakula nao, marafiki, ndugu jamaa na marafiki huko, lakini lazima muhakikishe ya kwamba yeyote mnayekwenda kumteua awe mwadilifu. Lakini uadilifu hautoshi. Mtu anaweza kuwa mwadilifu lakini asikubalike, ila ni mwadilifu. Lakini pia lazima muangalie kiongozi ambaye sisi hatutotumia madodoki kumsugua wakati utakapofika. Maana kuna viongozi wengine tutatumia nguvu siku na mchana, shuka kwa shuka, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mwisho wa siku tutafumaniana. Lazima tuwe na mgombea. Unajua huyu mgombea tukimweka pale sisi hatumuuzi, ila yeye mwenyewe anajiuza. Tunamaliza biashara mapema tu. CCM oye! Lakini pia awe mgombea ambaye hatiliwi mashaka, asitiliwe mashaka. Hizo ndio sifa za mgombea wa CCM tunayemhitaji. Lakini sasa kuna sifa za kisheria, nimalizie hapo. Sifa za kisheria: awe mkazi halali wa eneo husika analogombea. Usije ukatoa mtu huko akaja kugombea kama si mkazi, haruhusiwi kugombea katika eneo hilo. Awe na umri usiopungua miaka 21. Tafsiri nyingine ni kuanzia miaka 21 kwenda mbele. Huyo ndiye anayehitajika kuja kugombea. Hizo ndio sifa za kisheria. Lakini jambo la tatu, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Kama unaweza kusoma na kuandika Kiswahili, hiyo nayo ni sifa. Kama unaweza kusoma na kuandika Kiingereza, hiyo nayo ni sifa. Kwenye Kiswahili sisi wote tuna sifa. Kwenye Kiingereza baadhi yetu tuna sifa. Sasa utajua uingie kwa Kiingereza, uingie kwa Kiswahili. CCM oyee! Lakini mtu huyo anayekwenda kugombea lazima awe na kipato halali kinachomwezesha kuishi. Hapo sasa narudia tena, mtu yeyote anayekwenda kugombea awe na kipato halali kinachomwezesha kuishi. Kule Kibaha sisi tumepata matatizo mengi sana kupitia wenyeviti wa serikali za mtaa. Mambo mengi. Mtu hana kipato chochote, anaingia kwenye madaraka. Kinachokwenda kufanyika mule ni kwenye mauzo yoyote ukosi huyo saa 4 za usiku anakaa ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwenyekiti huyo. Ukija kuangalia kesi zote yupo. Tumepata taabu sana. Wazungu wanasema hivi, we learn through mistake. Tunajifunza kutokana na makosa. Twendeni tukarejeshe heshima ya uongozi. Jambo lingine, awe ni mwanachama, yaani awe ni mtu aliyedhaminiwa na chama cha siasa. Hilo linaeleweka. Lakini pia awe hajawahi kupatikana Na kosa la jinai na kuhukumiwa adhabu ya kifo au kifungo kinachozidi miezi 6. Tafsiri ya haya maneno yote au sifa hizi zote lazima tujuane kiundani. Lazima tufahamiane kiundani sana kwamba hii familia ya nani, familia fulani, huyu yuko hapa. Kama miezi 4 ya nyuma alipoteaga huyu. Miezi 6 ya nyuma alipoteaga. Mnasema mtu alipotea, kumbe mtu alishafungwa huko. Tunahitaji umakini. Niseme tu, nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana. Maana unajua mimi nimetoka kwenye siasa afu nimeingia kwenye utendaji. Na uzuri sasa, maana mimi najitaga mtu wa pwani, nawaambia wenzangu mimi mtu wa pwani. Mimi nimekulia hapa pwani, siasa nimeanzia pwani, nimeteuliwa, nimeachwa pwani. Mpaka raha ya. Mimi mwenzenu. Na wenzenu wengine ndio hao waliokuja. CCM oye. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Na ninaamini kwa sababu ninyi ni watu wazima, watu wenye ufahamu mkubwa, haya maneno yaliyozungumzwa na viongozi sisi tuliokuja leo na yale yatakayozungumzwa na kiongozi wetu mkuu, naamini kabisa ya kwamba tunakwenda kubadilika. Mwisho, Waingereza wanasema we need changes, tunahitaji mabadiliko. Baada ya kusema hayo machache, nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kunisikiliza, kwa sababu hakuna maswali, tutakuja baadaye katika awamu ya maswali. Lakini kuna mambo mawili kwa binadamu. Unaweza ukawa unazungumza, yeye anakuangalia kwa makini kabisa. Utakapomaliza kuna vitu viwili vinatokea, aidha amekuelewa sana au hajakuelewa kabisa. Wangapi wamenielewa? Haya, wote tuinue mikono juu. Wewe inua mkono juu. Tunakwenda sasa kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuinue. Ukiona mwenzio aje, kuna watu wanaogopa ushauri. Ukiona mwenzio hajainua tu mkono, ujue ni mchawi